Namna ongeza watu, ongeza tractor, simple.
Sahi baadaye nasukuma kazi, sukuma lazima.
Hapana, hapana, mimi siamini kwa sababu umerudi kazi hapa mwezi wa 5 2025. Si ni kweli?
Ya, kweli kweli.
Mei, mwezi wa 5 2025 ndio umerudi hapa. Today ni 2026. Kilomita ni 5. Tukienda na hii speed, hii barabara utatengeneza. Hujafanya tuko nayo, ukifanya tunakupatia. We have your money. So tell your boss, the deputy president came here. He has directed that you do another, you do this side, ufanye pande hii na pande ile ingine. Uende pale kutoka Wundanyi, uteremke Mgange, uteremke Werugha, ya Werugha, Mgange, Tubura. Na muanze next week, mimi nitarudi. Sio ati nimeenda nini. Mimi nitarudi hapa next week. Nitarudi hapa next week. Ndio tusifanye mzaha ya wasiseme DP amekuja ati labda atarudi hapa after one year. No. Me after 10 days or so, si tuko na maneno end of this month. Mimi nitakuja kuangalia kama you have complied with those instructions. Sawa sawa. So, wambia boss yako mwanze hii iendelee, iharakishwe, na pia mwanze kule Wundanyi, muteremke Werugha, Mgange, Bura. Sawa? Hii inaendelea, ile inateremka. Ama nyinyi wananchi mnasemaje? Si namna hiyo? Kwa sababu serikali imelipa hawa contractors wetu pesa yao, madeni yote. Hapo awali ilikuwa imekwama kwa sababu tulikuwa na madeni mingi sana. So contractors were right. Tumetafuta pesa, tumelipa madeni yote Kenya mzima, na barabara za Taita Taveta zata hakuna hata moja itasimama. Hata tunatafuta barabara mpya tuanze kujenga. Vile hizi zinaendelea, hizi za zamani zikiendelea, tunataka barabara mpya kwa sababu tuko na pesa sasa ya kujenga barabara Kenya mzima. Next month tunaanzisha National Infrastructure Fund. Hiyo National Infrastructure Fund ni ya kufungua barabara za Kenya za kutosha, yeah? So that kila sehemu ya Kenya uchukuzi uwe rahisi, uchumi uinuke, wananchi wapate kazi, wafikishe mazao yao sokoni, tujenge taifa letu la Kenya. Ama namna gani? So wewe contractor, mimi nimefika hapa, nitarudi baada ya siku 10. Nikirudi baada ya siku 10, kwa mapenzi ya Mungu, nataka nione hii barabara inasonga kama stima, inasonga haraka kama umeme, kama fire. Alafu in those 10 days, katika hiyo safari nakuja baada ya siku 10, muwe mmeanza kutengeneza kutoka Wundanyi, sawa sawa, mkiteremka Werugha, kutoka Werugha mnaenda Mgange, kutoka Mgange mnaenda Bura. Umeelewa Kiswahili? Kabisa kabisa. Mtafanya hivyo. 10 days mimi narudi. Si namna hiyo? Bas, so I think tumesikizana. Mheshimiwa Shaki, are you happy with that?
I'm happy with that. I'll make a follow-up.
Mwashako, Dan, are you happy with that? Uko nini? And I'll be back. I'm not joking. Si nimekuwa pale Taveta Chala, nikasema nitakuja. Ile siku nimesema si ndio hii. So another 10 days mimi niko area. Yes. And we are doing this for the whole country, all the 47 counties. Ndio tusiunganishe mambo ya maendeleo na mambo ya siasa. Siasa ni ya next year. Na kila mtu atakuja aseme mambo yake. Mwashako aseme, Shake aseme, Mama Haika, kila mtu, fireman na rais, ama namna gani? Haya, so
The roads as they were, Some places are unpassable.
yes. Which spots are bad? Because I thought Yes, kuna
There is a from Wundanyi, in fact from Mbale, going up to Wundanyi, then to Peru. Today is impassable. Totally. Serious. They are cut completely.
So, Bwana contractor, mheshimiwa hapa MP anasema hapa mbele ukipita Mbale, unajua Mbale?
Najua.
Baada ya Mbale barabara haipitiki kabisa. Si mfungue tukingojea lami, muweke spot maintenance improvement.
Waweke mara. Yes.
Umeelewa?
Nielewa.
Mfungue hapo, na iko sehemu ingine katikati ya Wundanyi na Werugha pia kuna ka spot hapo, mwende mtengeneze tukingojea Bura na Mgange.
And then there is na Beruga na Mugangi.
Yeah,
Yani there are about 5, 6.
just check, kuna sehemu kama 4-5 ambazo barabara imeharibika kabisa. Tuma tractor hapo iende itengeneze, ifungue, uweke vizuri, tukingojea lami ifike huko. Alafu you start two teams, moja ya kupanda Wundanyi, ingine itoke Wundanyi keteremka Bura. Asante sana. Thank you very much. Asante. Thank you very much. I think we are good. So twende hapa chini tusalamia.
Very but there's a big problem. You know, I don't know why.
This is the active site.
Yes.
Na ako na workers 20.
Yes. Alafu na gari hizi gari unaona hapa.